90 Plus, brought to you by Steam Energy Drink. Fuel your passion with Steam Energy Drink and enjoy 90 Plus and more. Experience game na Steam. Karibu kwenye 90 Plus.
Na Radio 47.
Content yao ni nzuri. Mitandao ya kijamii, the following is massive. Hii ndio radio number one, the most modern radio sahi. Watangazaji ni wa haiba.
Kwa heri namba 2.
Bye bye.
Nambari 1 coming there very soon.
Hii ni namba 1.
Sisi hao.
Hii
tumeichukua asubuhi.
Tunachukua.
Tunachukua kwa kishindo.
Frequencies za Radio 47 zimejaa Kenya nzima. Just a matter of time. Bado wewe tu mmoja.
Wengine wote tuseka chini.
Wamelala. Wewe.
Utaki nitakupiga, unataka nitakupiga tu.
Sisi
PSG, bonge la radio. Kifo cha Zotto. Ha, ha, ha.
Ground inaongea.
Inaongea. Ewe.
Hapa ndipo
Hapa tulipo ndipo
na bado
maneno haya.
Manake huyo ni Arocho, sijui anatisha nani kwamba unataka nitakupiga, utaki nitakupiga. Hatujui ni nani anamtishia. 16 dakika baada ya saa 4, hiyo unayosikiliza ni Radio 47 na hii unayotizama ni TV47. Tupo simulcast, tupo mbashara ndani ya Radio 47 na TV47. Karibu kwenye 90 Plus, kipindi chako cha kila siku za Jumatatu kuanzia saa 4 hadi saa 6, gumzo la kabumbu. Na leo hii siku nyingine ela ni kombe la dunia. Kwa bahati nzuri wananiita mtoto wa nyumbani Hassan Mwana Ali.
Popote ulipo msikilizaji, mimi naitwa Fred Arocho.
Nani kwa Landa?
Na mahali popote unaponisikiza kutoka Manda Shivanga, najulikana kama Tony Kwalanda.
Niite recharge Katela Macy, I'm recharge by the way. Lazima ningepiga sip.
Aha, manake nilikuwa nimemweleza director achelewe kidogo, unapiga sip ya steam. Naye Kierere kama mke wa mbuzi akaja mbio mbio tu.
Umeambia Kanasha.
Ah, sikujua ni yeye. Kama ni yeye naomba radhi. Unapiga tumpe Katela sekunde 2 apige.
Napiga steam recharge energy drink. I really need it by the way leo. Siku imekuwa refu.
Manake vipindi vimekuwa vingi kuanzia asubuhi, sio?
You've earned your salary.
Hii ni gani anapiga steam gani?
Hiyo ni recharge.
Recharge.
Manake
Na nikimaliza hii naingia kwa power.
Power. Nilitembea juzi kwenye some of the supermarkets. Nikaiangalia nikasema wewe unijui wewe. Jumatatu utanitambua.
And by the way, Kauleni, nimeona mtaani pia watu wanapiga gwethe na hii.
Gwethe ni nini?
Watu wanacho
Nyinyi mmetoka wapi?
Okay.
Oh, wewe ni Shivanga. Oh.
Wajua ni vizuri kusaidiana kwa sababu hii kipindi kuna wasikilizaji wa Marish na Mudaiga
number 10. So in short, watu walikuwa wanachonga nayo, wanapiga njingjong nayo.
Ukienda kusema
wanachonga, yani
veve.
Hizo ni lugha ya base.
Walikuwa wanachonga nayo.
Wewe kwani kwa nani unakaa base gani?
Manda Shivanga hakuna.
Maringo.
Maringo ndo Njingjong.
Manda Shivanga kuna base.
Kule Manda Shivanga Buza.
kuna stage.
Cham. Arocha haka wiki imekuwaje
bwana? Salama. Nazidi tu kuvuta.
Pia umeamua ni kinywaji chako cha steam.
Cha steam. Manake nataka power kama kawa.
Naona umepiga kofia nzuri ya steam, tena hudi moja nzuri ya steam.
Sijatoa kutoka saa 10.
Yangu. Kwa landa wewe bado unakula za ubalozi wa Mexico. Hadi watolewe kwenye mashindano.
Hadi wafike kwenye finali.
Anyway, tuanze gumzo. Arocho, dakika chache zilizopita tulikuwa tunaitangaza mechi ya Argentina dhidi ya wamempiga Austria na wameingia raundi ya 32, mechi mbili wakishinda ikiwemo Algeria. Anayezungumzwa sana ni Messi, sasa na mabao 5. Leo amepiga mawili, mechi ya ufunguzi alipiga 3. Huyu anaweza akalihifadhi taji lake akalitetea ama bado mapema?
Sidhani kama ushindi wao wa leo unatoa ishara kwamba wanaweza kuhifadhi taji lao. Kitu ambacho kimedhihirisha wazi ni kwamba Messi bado yuko juu. Ukiangalia vile alivyopiga yale mabao mawili na mechi ya kwanza alipiga bao 3, ndio mfungaji bora kwa sasa katika kombe la ulimwengu awamu hizi 23 ambazo zimechezwa. Kitu ambacho kinatendeka na kinanifurahisha katika kombe la ulimwengu ni kwamba mashabiki Kauleni. Wanakuja uwanjani.
Nimeshangaa, nilikuwa nafikiri ule ughali wa tiketi huenda wakawepo wachache nusu viwanja, lakini wamefurika.
Yani wakati ninapopiga steam yangu
Huwezi ukajizia ukazungumza ukamaliza.
Watajuaje? Kwa wale ambao wananisikiza, watajuaje kwamba niko juu ya steam?
Msikilizaji, ni 90 plus ndio show. Awamu ya kwanza ni Chambua Game. Nimemwacha Rocho anapiga tama la 4 la kinywaji chake cha Steam. Kinywaji chako tutakuwa tunaangazia kwa kina kwenye kipindi hiki cha leo. Kwa Landa mpaka ati kwa Landa pia mimi ni Steam hii.
Imewaka.
Katela mpaka sasa. Zinazungumzwa timu za Afrika.
Yes.
Misri ikipata ushindi wake wa kwanza kwenye kombe la dunia. Mo Salah akifunga jana, nakumbuka akipiga New Zealand. Pamoja na kwamba Tunisia imeaga mashindano, lakini Cape Verde wamejitutumua mpaka sasa. Sare 2. Tunaona Ghana ilipata ushindi dhidi ya Panama. Tayari Morocco tunaizungumzia raundi ya 32.
Yes.
Ndio.
Afrika haitaki masiara. This is the year.
Actually timu ambayo imesurprise watu sana, Cape Verde. Unajua Cape Verde, sidhani kama kuna mtu alikuwa anafikiria mechi yao ya kwanza dhidi ya Spain, sikudhani watu wadhani wataishikilia vile waliishika kabisa. Alafu bado ya pili na Uruguay wakapata, wakasawazisha bao lao la pili. Alafu ukiangalia timu kama Ghana, sisemi cha ubaya, lakini sioni kama Ghana wataenda mbali sana. Manake wana face England, unajua hiyo group ambayo wako England, Ghana, Croatia na ni timu gani nyingine?
Panama.
Panama. Unajua ukiangalia hicho kikosi, timu Croatia, England ni timu ngumu sana Ghana kupambana nayo.
Lakini labda wanaweza penyeza ile ya third place.
Labda.
Kama tuseme kama England na Croatia wataongoza, wanaweza wakapenya na third place.
Lakini niko na imani sana na timu kama Senegal, niko na imani sana na Senegal, niko na imani sana maanake Senegal walishatoka kwa mlima ile kucheza na France, unajua ushatoa mlima, ushapata na mlima ilikupiga, but you're facing mechi ya kwanza, at least watu huweza kurekebisha makosa kosa zao. Lakini timu za Afrika sasa hivi nikiangalia Cape Verde, nikiangalia Senegal, nikiangalia Cote d'Ivoire, nawatakia sana, naweza taka sana pia, yeah, naweza takia sana pia Cote d'Ivoire waweze kupenya Zimu zimekuja vizuri, acha Tunisia, South Africa bahati yao mbaya.
Vizuri. Mechi iliyomalizika kwa Landa, Lionel Messi ndio amefunga mawili, alipoteza penalti, angepiga hat-trick, ingekuwa hat-trick ya pili. Aliwahi kupoteza penalti nakumbuka dhidi ya Iceland, hata mashindano yaliyopita dhidi ya Poland, lakini mpaka sasa wanazungumzwa sana magolkipa. Mzoa kazi Vozinha pale Cape Verde, El Rom wa Curacao, yani wale wanapangua mpaka unakubali. Unakumbuka ilikuwa rekodi ile ya Tim Howard. Ile shot zake 16 dhidi ya Ubelgiji Marekani. Lakini hii World Cup kuna matokeo mengine yanaenda kinyume cha matarajio.
Makipa wamechukua inaitwaga center stage katika mashindano haya. Na ni furaha yetu kwamba tunapata kwamba makipa si peke yake kwa uwanja. Makipa ameanza kutambulika pia kwenye mitandao. Tumeanza kuona that power of World Cup in terms of putting someone on the map. Kipa kama ule wa kutoka Cape Verde ajulikana kama Vozinha, nani alikuwa anamtambua? Alikuwa na zile inaitwa nani? Followers pengine 2000.
50,000.
Alikuwa na 2000 tu peke yake, kidogo tu kama mimi kitambo.
Siku ya Spain.
Kidogo kidogo tu Spain amemshika draw.
Milioni moja nukta.
Pap, ikapanda.
After an hour. Kesho yake ilikuwa 7.4.
Correct. Angalia sasa hivi juzi alivyocheza katika timu yake, akatoka sare nyingine Cape Verde katika michezo na Uruguay.
na Uruguay.
Hapo pia hebu imagine zile namba ambazo ameweza kuongeza katika the followers. So basically inamaanisha kwamba hii World Cup makipa wengi kulingana na statistics ambazo zitakuwa zinaisha katika at the end of the season mashindano haya ni kumaanisha kwamba makipa bei yao sasa kufikia hapa itaanza kupanda juu. Utapata kwamba kuna zile timu ambazo zilikuwa zinatafuta makipa maybe katika ligi ya Europa ama zile ligi za zile ligi zingine kule bara tofauti za hapa duniani, wataanza kutafuta makipa kama wale Vozinha. Na ni furaha yetu kabisa kuona kwamba wachezaji wanapata their daily bread kutokana na just simple but basic things they do on the field.
Kumbuka msikilizaji, awamu ya kwanza hii tutakuhusisha kwenye Chambua Game. Tutafungua laini za simu, lakini kabla ya kuzifungua usisahau unaweza tu ukaandika neno Von na utume kwenye 24047. Utueleze ni nani wataka tumpigie apambane na maswali yetu, maana zawadi zipo Tutakuwa tunaangazia zawadi kama zipi kwa Landa studioni leo hii.
mingi. Naona hapa kuna bonge la 20 hour was of battery life, waterproof, dustproof,
airproof,
airproof, jaba proof, sijui what proof. Hii ndio bonge tunataka uweze kushinda kwa kujibu maswali rahisi ambayo tutakuwa tunakuuliza katika segment Portable
Inaitwa portable angoa.
speaker.
Asante.
Bluetooth speaker.
Asante.
You can receive your calls with this big humongous. Hey, vurugu 3.
Gigantic.
Vurugu 3.
Kwa hiyo andika tu VON Von, alafu kwa mfano wewe ni Katela, unatuambia pigieni kwa Landa, nambari yake ya simu ni hii.
Ndio.
Tutamuuliza maswali na unaweza pia ukatembelea www.von.co.ke upate Von, unaambiwa design to love. Nimeambiwa mshindi wetu wa wiki jana amepata pigo kazini. Manake alikwenda kazini na akafungulia hii spika ya Von. Na bosi alikuwa anachungulia chungulia ofisini. Akasema, young man, do you have a disco around here? Hii spika si mchezo.
Ai.
Katela si mchezo.
Hapana machezo.
Arocho si mchezo.
Mimi naingia naye kwa bafu.
Hapana machezo.
Ile bill nimeletewa ya maji.
Unajisahau.
Ina boom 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 mpaka una kuambiwa toka.
Toka.
Juzi hata token imenikatikia, ni una dance tu kwa bafu.
Von.
Iko na sauti yani iko na bass, ukiwa bedroom unaisikia sitting room. I think hiyo 20 watts ni worth it.
Manake bao likifungwa unajua kweli ni Messi, ni Messi amefunga, Messi Lionel na sio Messi Katela.
Unaweka speaker kwa parking. Bao ikifunga unakimbiza pale nje, majirani unasikia raha kama
Ni kama kesho nafanya hiyo shughuli. Si leo kuna game saa 9.
Kuna game saa 9. Ya Senegal na Norway.
Senegal. Hiyo.
Weka nje speaker.
Hapo nje na masoja.
Na Ufaransa pia watacheza hiyo saa 7, tuone mambo yatakuwaje. Arocho, mpaka sasa kabla tupokee simu za wasikilizaji, ni nini kimekufurahisha ama kimekuudhi ama matokeo gani hukutarajia? Your talking point mpaka sasa kombe la dunia.
Mimi hadi sasa mashabiki, manake sio mara ya kwanza kombe la ulimwengu kuchezwa Amerika. 94 kombe hili lilichezwa kule Amerika. Na nakumbuka ilikuwa ni shida kupata mashabiki kiwanjani. Kitu ambacho kimeonekana dhahiri shahiri katika michuano hii ni kwamba mashabiki wameukumbatia kandanda. Angalia vile viwanja vinajaa. Hakuna kiwanja ambacho nimepata hakuna mashabiki. Unajua kandanda wenzangu bila mashabiki ni kama mwanamume bila kitambi. Ni kama nyumba bila varanda. Niseme nyingine? Ni kama
Ni kama show bila steam.
bila steam.
Ati mwanamume bila
Ni utamu.
Kitambi.
Mwanamume bila kitambi.
Kwa Landa work hard.
Hapo utanisamehe.
Ndio naona kidogo niko na challenge mimi.
Utanisamehe. Hiyo utanisamehe.
Na kweli manake nakumbuka fainali ya Ufaransa na Argentina. Mpaka sasa wanasema watu bilioni 1.5 walifuatilia.
Ndio.
Kama unavyosema Rocho, nafikiri fainali ya mwaka huu huenda wakawa wengi zaidi.
Wengi zaidi. Ndio utamu ambao mimi hadi sasa umenishika.
Wakawa wengi zaidi. Umenishika. Your talking point, Katela?
One thing ambayo imenifurahisha, the surprises that zinakuja.
Mambo ni mengi.
Kuna teams kubwa ambazo zimepigwa handbrake na underdog teams. Unajua, kama mechi ile ya Portugal na DR.
DR, eh?
Go to Cristiano. I really expected mchezaji kama Cristiano. We can see what the other goat is doing. Unajua, we can see what the other goat is doing.
So you're saying Cristiano is a sheep.
No. No, yani kuna teams ambazo zina surprise watu sana. Cape Verde ku hold on team pia kama Spain, unajua, surprises. And then kuagree on what even Arocho is saying, au mashabiki manze stadi zinajaa. Despite countries zingine, countries kuwa na restrictions, despite watu kusema it will be one of the most boring World Cup, but imekuja kutuonyesha something very different. Stadiums zinajaa. We also what that Mexican lady akichumule chali wa Congo juu alikuwa na Yes, yeah, I'll support what Arocho is saying, mashabiki.
Congo, ana support Mexico, sio?
Hata ukiangalia hii game ambayo imeisha, angalia game ya Uhispania na Iran. Yani it's something it has brought out love. And then pia vile mamake Vozinha aliweza kukuja. Yani it's something, kuna ile umoja imeletwa na utamu fulani ambayo hii World Cup iko nao, despite kukuwa na hizo ma vitu zingine, visa restriction manini, it is entertaining.
Mavisa na nini. Kwa Landa anasema Katela kwamba mashindano yalipoanza sasa uwanjani twauzungumzia mpira, na nimekuwa nikiona mitandaoni, nafikiri kila nchi inaweka picha za watoto wao warembo. Yeye mpaka sasa take home ni munju ile ya Mexico na DR Congo.
Naona ile mshika
Ama siku hizi mnahitaji vijana? Inaitwa hivyo?
Ni kimunju.
Kimunju.
Wewe umeokota nini Mexico? Na manake wewe ndio DR.
Mimi kuna wale watoto vidosho kutoka kule Cape Verde. Nakwambia walikuwa napiga mabao ama walikuwa napiga sherehe watch party. Mimi niko na hiyo nimeweka screen saver kwa simu yangu.
Nimeweka screen saver kwa TV yangu ya 110 size kubwa sana kwa nyumba yangu. Watoto wa Cape Verde wakipiga shughuli yao ya kunengua viuno. Nilifikiria ni Wakenya peke yake wako na hiyo talanta, lakini finally I have changed my allegiance.
Oh, tu.
Wasichana wa Morocco na Kenya mtanisamea tu kwa World Cup for the next about 20 days. Nitakuwa very busy kule Cape Verde nikifanya shughuli zangu. Lakini kitu ambacho
Wakenya wanaita masiaka siaka na Mexico wanaitaje?
BAMBA. Sasa sikiza. Mimi kitu ambacho kimenifurahisha katika hii World Cup ni kwamba marefari wamepatiwa ile ruhusa ya kuruhusu wachezaji wacheze game bila kusimamisha mechi kiholela holela. Ile touch kwa ile unaangalia kule mechi za Europe unapata mtu anakanyaga kidogo hivi firimbi, kidogo firimbi. Mechi nilikuwa natizama jana ile ya Cape Verde, zile game ambayo nimeona unaona mtu anakanyagwa, refa anasema amka twende. That is something I've really enjoyed.
Harden up.
Piga shughuli. Kuna kitu kingine ambayo commentary, nilikuwa nasikiza ile commentary ya Cape Verde, ilikuwa na Scotland wakicheza na Morocco.
na Morocco
Mimi niliona, nilikuwa amope, nilikuwa nataka kuuliza hapa, mkitangaza game wakati mwingine huwa mnaegemea upande moja ama kuna kuwa vipi? Manake hiyo game ya Morocco ulikuwa unaona kwamba yani referee anaomba kabisa Scotland wafunge bao.
Mzungu yule
anasema, oh, Scotland are going around, Scotland are going around. Commentators kama Amope, Lucky Eriano na Arocho, tafadhali msikuwe mnaegemea. Lakini nimefurahi sana hizo picha zangu hapa nilikuwa nasema sasa za watoto
Lakini labda inategemea atakuwa labda ni mzungu yule anaona Scotland ni ya kwao. Ni kama huku kwetu tuseme Harambee Stars inacheza na yeyote yule, unajua utafanya kuegemea.
Hapana, that's why you're supposed to be objective ukinounce.
Lakini
Sauti haichagui.
Lakini wewe nafikiri uliutizama huo mpira with a bias towards Morocco.
Which bias?
Maana unaona commentator aliegemea.
Alikuwa anataja majina sana ya wachezaji wa Scotland akisema anataka bao ifunge. Huyu jamaa anafunga bao.
Hebu toa mfano, toa mfano, tumia lugha gani?
Hapana, alikuwa anasema kwamba yani wachezaji alikuwa anawataja kila wakati Scotland imeshika mpira anawataja.
Wa Morocco anasema
wakichukua mpira ako zile za now we are hoping that Morocco are not able going to make this. Oh, Morocco were beaten juzi tunataka venye alikuwa anatangaza majina ya Scotland ninafaa atangaze majina ya Morocco.
Asante.
Lakini watoto wangu ndo hawa. Waangalie Black na simu kama ya Katela
Cape Verde. na hawa hata wakati wakati wa AFCON.
Hiyo si kama yangu.
Oh, sorry.
Yangu ni latest.
Yani alafu kwa Landa wana watu 500,000 pekee nchi nzima.
Imagine.
Hujawazia kwenda kazi huko.
Unajua nikitoka Morocco tu, Morocco na Cape Verde sio mbali.
Pua na mdomo.
Kasanta.
Inapendeza. Sasa tutapata makala lake Riano aliandaa pia chambua game na genge lake. Alafu akimaliza tuje tupokee simu za wasikilizaji.
Ama nasikia kwamba tutachukua kwamba pumziko kidogo.
Ndio turudi kwa Lucky ama Lucky.
Lazima niende kupumua nikiona vidosho wangu wa nini, alafu Lucky atakuja baadaye.
Kwa hiyo baada ya mapumziko tutarudi na Lucky. Alafu baada ya Lucky tupokee
simu kadhaa.
Kauleni huyu ni Katela
kwenye TV. Ama huyu
Wapi? Macho unakunywa nini wewe?
Hii steam leo imefanya naona Katela ni mrembo zaidi.
Radio 47. Chambua Game. Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama hatutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa. I need just to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikikunywa maji.
Oh my God, he left me.
Nitumie ni line.
Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini kirombe kwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
Me won't entertain divas.
No, I'm not dealing with a man-child.
Amazing. Nishapenda hii energy.
Sundays at 8:30 p.m. on TV47. Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that.
Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In, the best experience in Eastern Central Africa and its environs.
Saturday at 8:30 p.m. on TV47. Wednesdays at 8:30 p.m.
This is a very serious place.
I see that.
Surely. Hey, nyumba.
This is the place.
Just for a few days.
Rule number 2.
Kwani Google inajua maisha yangu wewe?
That's my seat.
It's a chair.
It was hers.
You're new here?
Yes.
You learn the rhythm.
This place is run by structure. Structure.
It is a system, ni venye tu ni system haisikizi.
And what happens if something you haven't chosen enters your day?
I remove it.
That's not always going to be possible here.
Then you are going to have a problem.
Noted.
What are you planning? To escape from a resort?
This is not a resort, my friend. This is a storage.
Wednesdays at 8:30 p.m. on TV47.
I just wanna be in the zone.
Nairobi, where the hustle never sleeps and neither do the scammers.
Link Up, we are talking about something that's affecting all of us. We are talking trust.
We're diving into the campus life.
I just wanna be in the zone.
Stay fresh, stay safe,
Stay linked up.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In, the best experience in Eastern Central Africa and its environs.
This is a very serious place.
I see that.
Surely. Hey, nyumba.
This is the place.
Just for a few days.
Rule number 2.
Kwani Google inajua maisha yangu wewe?
That's my seat.
It's a chair.
It was hers.
You're new here?
Yes.
You learn the rhythm.
This place is run by structure. Structure.
It is a system, ni venye tu ni system haisikizi.
And what happens if something you haven't chosen enters your day?
I remove it.
That's not always going to be possible here.
Then you are going to have a problem.
Noted.
What are you planning? To escape from a resort?
This is not a resort, my friend. This is a storage.
You have to be very careful. Fake money can kill business.
Cheki. Hey, na leo mko rada yangu.
Small money, kapesa kadogo, big behavior.
I only have big notes.
Alikuwa anatafuta courage.
Yaani nafaje kutengeneza kachumbari na manyanya zinakaa hivi? Ona, kiki ni kama kiwaru.
Hiyo inaitwanga commitment to the lie. Amejicommit.
Ndio hiyo. Nipatie.
Unajua kama una mtu kitu, hata tu salamu ya kawaida inakaa kama reminder.
Habari yako?
Si nitalipa kesho.
Kesho gani when?
Si kesho ya as in kesho ya tomorrow.
Hiyo tena. Mzee ni nikae mchoka.
Hii neighborhood ni ya madeni.
Tuesdays at 8:30 p.m.
You have to be very careful. Fake money can kill business.
Cheki. Hey, na leo mko rada yangu.
Small money, kapesa kadogo, big behavior.
I only have big notes.
Alikuwa anatafuta courage.
Yaani nafaje kutengeneza kachumbari na manyanya zinakaa hivi? Ona, Hii ni kama kiwaru.
Hiyo inaitwanga commitment to the lie. Amejicommit.
Ndio hiyo. Mpatie.
Moja na timu za Afrika haswa Morocco,
Unajua kama
Morocco,
Egypt na
Cape Verde, Congo,
hiyo iko chini. Egypt, Morocco, na Ivory Coast.
Ghana Ivory Coast.
Yeah, hizo tatu hizo zitaenda mbali.
Hizo zitaenda mbali.
Lakini Netherlands itafika finali.
Asante. Kuna hakika anasema Netherlands itafika finali.
Hizo ni zile timu zingine zimelala. Hizo ni zile timu zingine zimelala.
Ndio mwisho wao.
Ndio mwisho wake wa Netherlands.
Netherlands.
Ndio mwisho.
Hizo ni zile timu zingine tunaita hatters.
Hizo ni hatters.
Hiyo ni hatters.
Unasema siwezi fika kule.
Ziende mahali.
Mawili. Farasi wenye wanaenda final nimekuambia ni England na France. Hizo ndio timu zinaenda kupata na final. Ukiangalia side ya Afrika, DRC Congo imejaribu kulingana na game zenye Kenya anacheza wanajaribu. Ukiangalia Morocco, hata kama walikataa mambo ya nini Afrika, Morocco pia iko fiti. So Morocco, mimi nachukua Morocco na nachukua DRC Congo na Ivory Coast. Hizo ndio timu zinaweza jaribu Afrika. Hata zinaweza pita hii round of 32.
Ghana muone kama atafika.
Ghana kulingana na game yake venye alikuwa anacheza, alicheza fiti, lakini chances walikuwa wanapoteza mingi sana.
Mimi Afrika naenda na Senegal na Morocco tu hivyo. Hizo zingine ni hatters.
Hauoni Cape Verde anafanya mambo?
Cape Verde haiwezi. Haiwezi.
Yeye anapiga draw na Uruguay.
Hiyo haiwezi.
Huoni kama Argentina Messi?
Ndio wa maana goalkeeper keke yake Cape Verde ni goalkeeper wako nao wa maana.
Haya, Messi leo kwa kiwanjani, bingwa mtetezi. Uone Argentina pia anaweza sumbua, anaweza tetea.
Argentina itasumbua kidogo lakini ifike round 16 itapita.
Huyo ni bingwa mtetezi bwana.
Haiwezi pita round 16 bro. Na nimekuambia mapema.
Asante.
Sasa final ni mbili tu. England na France, hiyo ndio finali.
Wewe unasemaje France, England unaona finali?
Naona finali lakini sasa unajua sasa ile inashangaa sana unaona ukiangalia kama leo unasema nani anacheza leo Messi.
Messi anacheza na Australia.
So tutajua ikifika kwa uwanja juu sasa inaweza pinduka.
Alipiga hat-trick.
Haya kama alipiga tukatai, lakini hata leo anaweza piga bado.
Rafiki yangu unasemaje? Wewe shabiki wa timu gani bana? Na unashabikia timu gani?
Mimi nashabikia tu Afrika. Tukiangalia hiyo game ya Senegal, mimi natakia tu Senegal ushinde.
Unasema kwamba ndiye alipigwa na Mfaransa lakini bado unataka Senegal.
Lakini sasa lakini lazima tutetee Waafrika wenzetu.
Mfaransa alimpea damu.
Mbona unaona kama Senegal alishtuliwa na Mfaransa?
Hakushtuliwa, ni vile mpira pia, unajua mpira udunda pia. So mimi natakia tu Senegal ushinde.
Senegal ashinde.
Senegal ushinde.
Utakuwa unaniambia bado dakika ngapi rafiki yangu upande wa pili?
Game ya France ni leo saa 6. Watu wakae hon.
Wasichaulize.
Waangalie ho, wakae hon. Mbappe leo anapiga mtu hat-trick.
Aya, Mbappe anapiga hat-trick.
Leo hat-trick leo.
Asante.
Kitu kimoja ilinifurahisha na Babe alisema kama mimi by the way ilinifurahisha, alisema kama kutufunga kwake inamaanisha France inabeba kikombe asifunge. So mimi hiyo kitu ilinifurahisha. So hiyo kitu ya kwanza kumaanisha ajitaki ile. Ukiangalia masaidi ya Messi, Messi hujipenda. Na wazee wanatolewa tu hapo hivi.
Na Gota hajapiga bao, Ronaldo hajapiga bao bana. Watu wanasema kwamba apewi assist na Bruno.
Wacha huyo tumpee ni heshima yake. Huyo ni
GOAT. Ni Messi, wacha kusema Cristiano. GOAT ni Messi na Mbappe saa hii.
Hata Brazil msisahau.
Kunya.
Brazil.
Kunya ni GOAT wako.
Kuna Vinicius. Vinicius Junior ako hapo.
Asante. Ndani ya TV47, Radio 47 90 plus kipindi hewani. Niko mtaani nitakuwa napenda zawadi kwenye Bashiri Game, lakini kwa sasa nimetembea na zawadi za Steam. Nakuwa na angalau mashabiki waweze kurambaramba. Chukua hiyo mfuko. Angalia kuna nyingine nakuwa naangalia nini iko pale ndani angalau. Kuna shabiki ambaye hajapata kitu chochote. Usijali, usikuwe na wasiwasi, tulia, fanya subira, fanya subira. Alafu tuone itakuwaje. Anyway, tukutane kwenye Bashiri Game. Naitwa Lucky Eriano 90 plus.
Shukrani Lucky, tutapokea angalau simu mbili tatu za chambua kwenye 0793047047 ama 0783047047.
Steam
Umeona Steam pale amebeba original, amekuwa na power, amekuwa na recharge.
Yes.
Vijana wako na balance.
Watu wamechangamka.
Na begi zimejaa minofu, vidonge. Very wonderful gifts.
Unaweza ukawafuatilia kwenye X ni Steam Energy KE, na kwenye FB ni Steam Energy Drink, TikTok ni Steam Energy Drink .ke, na pia wapo kwenye IG Steam Energy Drink Experience game na Steam.
Man down.
Arocha anamuona Katela, Katela anafanana na Mkamburi leo
kidogo.
Unaona man down.
Halo.
Hello.
Karibu.
Hello.
Changamka bwana.
Ama tukupee steam.
Hapana, Hassan Kauleni.
Niambie.
Unaongea na Evan Toreba mwana Chelsea.
Yes. Karibu, chambua game.
Hapo hivi mimi niko nyuma ya France.
Yes.
Tuko nao ndani, tunatinga robo finali. Hata kombe tunaweza beba.
Okay.
Beba kombe. Salamia Katela hapo hivyo.
Nimesalimika kwa sana.
Ni hayo tu.
Asante.
Haya, asante sana. Amesema ni hayo tu kwa sasa, sio?
kwa France Yes.
Halo.
You have received a reverse.
Hey,
Power steam.
Shabiki wa timu gani?
Chelsea.
Chelsea. Baada ya Cucurella kuondoka,
hiyo ni nambari 10 yani.
Hata Marish.
Wanaibisha jumuiya. Halo.
Halo.
Karibu sana bwana.
Mimi natoka Pit.
Yes, karibu sana kwenye 90 plus chambua game.
Asante sana. Hebu msalimia Arocho.
Steam steam panda. Steam steam.
Panda panda.
Arocho.
Yey.
Na kuona uko safi na kaa kijana ukiwa umevalia hiyo cape.
Ati nimefanya nini?
Umevalia hiyo cape ya steam na kaa kijana wa juzi.
Ndio mimi sasa.
Kwani anakaa mzee?
Amejikinga mzee.
Nikipiga hii kofia, nikipiga steam na kuwa kijana mdogo miaka 17.
Salimia kwa Landa.
Amesalimika.
Na umwambie aache panganga, Chelsea haiko. Sasa tuko World Cup.
Naomba msamaha.
Haya, asante sana msikilizaji wetu huyo. Na kwa mara nyingine pia nikumbushe tu msikilizaji, wakati tunaangazia haya masuala ya Steam, ni muhimu kukumbuka kwamba ndio kwanza game inachangamka na gumzo lote la soka linaletwa kwako kwa hisani ya Steam Energy. Ndio unaona wenzangu hapo wamechangamka na Steam.
Oh, yes.
Hizo ladha tatu. Originali, power na recharge.
Recharge.
Sasa ni kama pia mimi ndatoka kwa recharge. Cha niongeze power.
Una experience game na Steam. Lakini kitu muhimu tumekueleza, usisahau pia kutembelea mitandao yao.
Yes.
Kwa TikTok steamenergydrink.ke unaweza ukapiga video.
Kweli.
Ukipiga kinywaji chako. Na Katela anaweza akaamua aje akuvishe hii hood. Ama Rocha akuletee hii kofia hii.
Haraka. Wenyeji kina Immaculate wako standby.
Gift hamper hapa.
Kina Stephen wako standby.
Au sio? Halo.
Halo.
Mm.
Kauleni.
Niambie baba.
Salimia Rocho hapo na Kwalanda na Katela.
Niko gangari, niko gangari.
Salimika.
Pia mimi niko gangari, mimi ni Hamisi nikiwa Meru.
Karibu kwenye show.
Habari za Meru Hamisi, Meru sehemu gani bwana?
Meru Ruire.
Ah, huko sikujui mimi, najua tu Nkobo Na Lare.
Na Lare.
Ukitoka
Na Kangeta.
Na Kangeta.
Sasa unawacha njia ya kwenda Kangeta hiyo, unateremkia hii njia ya kwenda Isiolo huku.
Aya, karibu sana bwana.
Mimi naye ni Mbrazili mwenyewe. Mimi niko nyuma ya Brazil. Mimi najua Brazil itafanya mambo.
Samba Boys.
Kijana Neymar.
Kabisa kabisa.
Asante.
Nashukuru kipindi yenu inanibamba sana.
Asante.
Sana kutoka Meru. Na wakati unatupigia simu wakati wa chambua game, waambiwa mapema ndio Tuma tuneno Von.
best.
Kweli.
Sasa kama huyu bwana angesema anaitwa Peter nikiwa Meru, mpigie kwa Landa akiwa Nairobi. Ajishindie hizi zawadi, sio?
Kem kem.
Kutoka Kwa hiyo anza unaona ndo zile
Von.
zishaanza kumwaika.
Kudondoka ndani.
Watu wanazirusha. Hii inafurahisha, sio?
Sana.
Speaker hapa.
Usiseme walikuwahi, hii ndio time ya kufanya hivyo. Halo. Halo.
Halo Kaoleni.
Niambie bwana.
Hello.
Karibu sana ndani ya 90 plus. Hasani hapa kwa Landa, Katela na Rocho. Nani mwenzetu na uko wapi?
Punguza sauti ya TV yako bana, jamani.
Punguza sauti ya radio.
Haya, ushapunguza eh? Nani mwenzetu na uko wapi?
Wewe anaitwa Manjel. Manjel ndio niko hapa.
Uko wapi Manjenje?
Umekunjwa na nani hapa?
Hey, sauti tu.
Manjenje
Umekunjwa.
Kaoleni nelewe hastimu.
Amesema unataka steam?
Ulenyako steam?
Hey.
Unaitwa nani na ongea naye kwa?
Sena alwanyu ulenya kungwako steam no busela.
Huyu anaitwa Manjeri.
Manjeri
Wapi Manjeri?
Wewe pewa tu stimula.
No, kusema ukweli na pia mkitupigia simu Ngoja.
ni Arocho. Ni kazi ya Arocho hiyo.
Muwe mnakunywa steam. Maana kuna baadhi ya simu hichi kinywaji akiendana na steam. Na wewe ulijuaje kwamba wamekunjamana?
Unasema busa haiwezi enda steam, si chesa ya busa.
Manake tulikuwa tunaongea na mwanamume alafu ghafla
kidogo,
Manjeri
alisema nini? Mimi nilisikia steam.
Anasema yenye kunywa steam.
Oh, hiyo inamaanisha anakunywa steam.
Steam Panda.
steam. Steam steam.
Panda panda.
Steam steam. Tulikosea kukata hiyo simu Maana hao jamaa wanahitaji steam.
sana.
Hapo steam ingefanya kazi.
Wako wawili kwanza.
Mmoja power, mwingine recharge.
Wewe umejuaje ni wawili?
It takes two
sauti. Wewe hujasikia sauti?
Labda watatu angeongea.
Kwani watatu alikuwa referee?
Halo. Halo. Karibu sana. Nani mwenzetu na uko wapi? Huyu anahitaji steam. Nguvu hazipo.
Hakuna.
Karibu sana.
Narok?
Narok.
Yes.
Ehe. Hapo nafuu.
Nina bashiri hiyo game.
Tupo kwenye chambua, bashiri bado.
Chambua.
Game gani?
Ni kuchambua basi. Tunasema tukiwa Narok France tunaitakia ushindi vibaya sana.
Okay.
Ushindi wa group ama wa kikombe?
Unasikiza ama unatizama?
Ninatazama.
Aya, angalia sasa. Steam steam.
Panda.
Steam steam.
Panda panda.
Steam steam.
Panda.
Steam steam.
Panda panda.
Steam steam. Shuka. Steam steam. Shuka shuka. Steam steam.
Shuka.
Steam steam.
Shuka shuka.
Steam steam.
Mimi sikubaliani nanyi.
Kwani
nyinyi mnapiga steam mmechangamka na msikilizaji. Yeye anahitaji pia steam, au sio?
We.
Kutoka Narok, sio? Na asiwe na wasiwasi. Hizi zawadi ni zake yeye.
Zamfikia. Utasikia
na pia akikimbia supermarket aipate aonje, ata confirm.
Unajua pia steam unaweza ikula na nyama, ni tamu. Umejaribu na nyama choma?
Bas, kwanza pale za Narok.
It's a very sweet. Nyamchom, guacamole na steam.
Watu wangu wa governors pale Narok tunakuja na steam.
Guaca
mole.
I know Kwalani it's beyond your scope. Halo. Halo.
Hello.
Karibu sana.
Hello.
Nani mwenzetu na uko wapi?
Ni sauti yake Ruben nikiwa maeneo ya Ngoromo Teso Busia.
Teso.
Busia tunawapata loud and clear.
Ndio.
Thank you.
Kwanza mimi ni shabiki wa mwana Arsenali. Kwa hivyo kule ningependa kuunga mkono Ufaransa.
Okay.
Halafu nimesikia maneno na simu na nimelala kichwa soba.
Usiwahi kuwa soba.
Kwa hiyo unatakaje? Unaomba omba upewe. Katela yuko hapa kwa ajili yako.
Uko peke yako?
Niko tuko Mbogi.
Mbogi?
Mko wengi eh?
Tuko wengi. Kwa hivyo Katela sambaza ya kutosha.
Sawa.
Umesema ni sambaza ya kutosha kwa Mbogi.
Nambari yako ndio hii inaisha na 711 eh?
Ndio hivyo kauleni.
Haya, kwa Tela Katela.
Unatizama ama unasikiza?
Nasikiza.
Sasa steam steam.
Panda.
Steam steam.
Panda panda.
Steam steam.
Pamoja hapo ndipo.
Ati?
Angoromo tuko pamoja hapo ndipo.
Asante.
Yes.
Halo. Tupo kwenye chambua game. Nani mwenzetu na uko wapi? Halo.
Hello.
Ujambo?
Kijambo.
Yes.
Nani mwenzetu na uko wapi?
Naitwa Mtua kutoka Malaba.
Malaba kule boda.
Majirani wetu wale. Endelea.
Endelea baba.
Chambua game.
Unasemaje?
Mimi ni fan wa England.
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 Mechi yao ijayo wanacheza na Ghana.
Yes.
Siku ya Jumanne.
Ndio hiyo sasa.
Kwa hiyo Ghana unaruka Ghana Mwafrika mwenzako?
Bana, mimi ni mtu wa England.
Yeye ni mzungu.
Na kuona na kuona kumbe hujui Partey ni nani wewe.
Speak some English. Sawa, haina shida.
Hii atacheza hii. Ya Panama hakucheza, alifungiwa kwenda Canada.
Ile barua yake.
Kwa hiyo utakuwa nyuma ya Harry Kane, eh?
Ndio hiyo sasa.
Haya, mabao mangapi unaona mechi hiyo?
Mbili tu inawatosha.
Haya, mbili tu yanatosha. Bwana we, tuchukue ya mwisho kufunga kitengo hiki.
Yes.
Halo.
Kauleni.
Naambie baba.
Endelea bwana.
Hii ni mbinu ya kuomba steam.
Endelea bwana, mimi nasikiza bwana.
Ai, napenda sana.
Asante.
Mimi timu yangu imecheza saa hii.
Argentina.
Lionel Messi.
Ehe.
Jamani muuaji. Atatetea kikombe chake, niko nyuma yake.
Ehe.
Kando na Chelsea ikiwa number 1.
Very good.
Messi ni number 2, nampenda.
Okay.
Asante.
Huyo ndio the real goat.
Wengine ni
She got, he got na
wengine unaona wengine wakivua mpira wakivua pale majini wanavua mpira, wengine wanavua vichwa.
Very nice.
You are a good man. Asante kwa kutizama na kusikiliza, eh?
Hapa Meru tuko lock.
Asante.
Watu wa Meru leo.
Ai, wako steam.
Na ndio maana nimekwambia hii kitu na gwethe inaenda.
Inaendana na
Gwethe.
Nikuulize. Hii furaha yote mko nayo ni simu ama ni mshahara mmeongezewa?
Ni steam.
Alafu hilo la pili ambalo umetaja wakuu wanafikiria.
Ngoja tukupatie uzito. Steam steam.
Panda.
Steam steam.
Panda panda.
Steam steam.
Panda.
Steam steam.
Panda panda.
Steam steam.
Panda panda. Niambie.
Sababu hii kufurahi ya Rocho hii
Steam steam.
Panda.
Steam steam.
Panda panda. Wewe fanya hivi. Kesho nenda supermarket hapo karibu. Ununue steam yako.
Ndio.
Alafu wiki ijayo tupigie simu, utajua ni kwa nini Katela amekalia mguu mmoja leo.
Mimi ninaombi. Mimi ninaombi. Mimi tafadhali hii hundi iko na Katela zikuje mbili, yangu ni ya madam.
Si uchukue, ndio nimekupatia baba.
Yako na ya madam.
Madam.
Haya, kilio kimefika mezani.
Madam Nyaringita.
Stimu nitaziendea kesho ziwe hapa.
Na Alan Nzuki.
Hazitazama kwa nyumba.
O, utaenda kesho kutafuta yako.
Lakini hizi hundi zikuje.
Haya, wewe ukishanunua stimu yako wakati unainywa tutumie picha. Na hudi utaipata.
Hii unaniweka box hii Kauleni.
Tuko hapa kwa ajili yako, tuko hapa kwa ajili yako.
Mwambie ataangalie setup.
Sawa baba.
Ziko.
Ni sawa.
Haya, bwana we. Hiyo ni awamu ya kwanza Chambua Game.
Ndio.
Tukirejea sasa watu tunawapigia simu kwenye Call a Friend.
Yes.
Wanaondoka na mapotable. Portable.
Speaker boom boom.
Lakini kwa sasa tunapochukua mapumziko,
Steam, steam. Panda. Steam, steam. Panda, panda. Steam, steam. Steam, steam.
Panda, panda.
Von.
Panda.
Von, von.
Tumeenda.
Von.
Karibu kwenye 90 Plus. Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama hatutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa.
I need 3 G's to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikikunywa maji.
Oh my God. He left me. Nitumie ni line.
Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The
cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini kirombe kwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
I won't entertain divas.
No. I'm not dealing with a man child.
Amazing. Nishapenda hii energy.
Sundays at 8:30 p.m. on TV47. Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect Inn, the best experience in Eastern Central Africa and its environs.
Saturday at 8:30 p.m. on TV47. Wednesdays at 8:30 p.m.
This is a very serious place.
I see that.
Surely. Hey, nyumba.
This is the place.
Just for a few days.
Rule number 2.
Kwani Google inajua maisha yangu wewe?
That's my seat.
It's a chair. It was hers.
You're new here?
Yes.
You learn the rhythm.
This place is run by structure. Structure.
It is a system, ni venye tu ni system haisikizi.
And what happens if something you haven't chosen enters your day?
I remove it.
That's not always going to be possible here.
Then you are going to have a problem.
Noted.
What are you planning? To escape from a resort?
This is not a resort, my friend. This is a storage.
Wednesdays at 8:30 p.m. on TV47.
I just wanna be in the zone.
Nairobi, where the hustle never sleeps and neither do the scammers.
Link Up, we are talking about something that's affecting all of us. We are talking trust.
We're diving into the campus life.
I just wanna be in the zone.
Stay fresh, stay safe,
stay linked up.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect Inn, the best experience in Eastern Central Africa and its environs.
This is a very serious place.
I see that.
Surely. Hey, nyumba.
This is the place.
Just for a few days.
Rule number 2.
Kwani Google inajua maisha yangu wewe?
That's my seat.
It's a chair. It was hers.
You're new here?
Yes.
You learn the rhythm.
This place is run by structure. Structure.
It is a system, ni venye tu ni system haisikizi.
And what happens if something you haven't chosen enters your day?
I remove it.
That's not always going to be possible here.
Then you are going to have a problem.
Noted.
What are you planning? To escape from a resort?
This is not a resort, my friend. This is a storage.
You have to be very careful. Fake money can kill business.
Cheki. Hey, na leo mko rada yangu.
Small money, kapesa kadogo, big behavior.
I only have big notes.
Alikuwa anatafuta courage.
Yaani nafaje kutengeneza kachumbari na manyanya zinakaa hivi? Ona, kiki ni kama kiwaru.
Hiyo inaitwanga commitment to the lie. Amejicommit.
Ndio hiyo. Nipatie.
Unajua kama una owe mtu kitu, hata tu salamu ya kawaida inakaa kama reminder.
Habari yako?
Si nitalipa kesho.
Kesho gani when?
Si kesho ya as in kesho ya tomorrow.
Hiyo tena.
Mzee neighborhood nikae nichoka. Hii neighborhood ni ya madeni.
Tuesdays at 8:30 p.m.
You have to be very careful. Fake money can kill business.
Cheki. Hey, na leo mko rada yangu.
Small money, kapesa kadogo, big behavior.
I only have big notes.
Alikuwa anatafuta courage.
Yaani nafaje kutengeneza kachumbari na manyanya zinakaa hivi? Ona kiki ni kama kiwaru.
Hiyo inaitwanga commitment to the lie. Amejicommit.
Ndio hiyo. Nipatie.
Unajua kama una owe mtu kitu, hata tu salamu ya kawaida inakaa kama reminder.
Habari yako?
Si nitalipa kesho.
Kesho gani when?
Si kesho ya as in kesho ya tomorrow.
Hiyo tena. Mzee neighborhood nikae nichoka. Hii neighborhood ni ya madeni.
Tuesdays at 8:30 p.m. on TV47. Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent.
Leo jioni kama hatutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa.
I need just to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu.
Je, unaye rafiki anayejua soka nje na ndani anayeweza kukushindia zawadi? Basi tuambie ni nani aingie kikaangoni.
Wa Call a Friend ndani ya Radio 47 na TV47. Kipindi kinaitwaje?
90 Plus.
Mie ni Hassan Mwana Ali.
Nami naitwa Sura Mbaya, Roho Safi kama Pamba.
Niite Katela Macy the recharged lady.
Kindly don't over.
Recharge.
Kindly don't over. Manake nimeona unaanza kumwangalia hivi kwa lana. Too much energy, don't over.
I'm just wondering why is he in that team that is number 10.
Tony Kwalanda hapa.
Kwa hiyo msikilizaji, tuma neno phone na huyo mshikaji tumpigie simu kwenye 24047. Kwa hiyo Kwalanda utasonga huko kidogo.
Umesema niondoe.
Jamaa anasema Joel Arap Tesot kutoka Limuru ana furaha sana kipindi cha leo.
Yes. Oh, yes.
Huyu tuanze na huyu Divas Wafula.
Yes.
Ametuma nyingi. Anasema kutoka Chemoror.
Chemororoch.
Ningependa mkolu huyu rafiki yangu kutoka Bungoma, ni gwiji sana wa soka, nambari yake ni sio? Haya.
Amekuwekea zote mbili.
Zote kabisa. Na tukiangalia kwenye mitandao ya Facebook TV47, kuna jamaa anajiita Magero OG anasema sasa itabidi ni buy Steam kesho niongeze kwa friji yangu ya duka.
Bas.
Arocho leo umeuza.
Hapana machezo.
Arocho leo umeuza stock.
Sura mbaya, roho safi kama pamba.
Hey. Nashukuru sana. Shadrack Simio anasema watching from Namwela Bungoma.
Namwela. Bungoma Efwe.
Yes.
Sasa Divas Wafula tunampigia rafiki yako huyu anaitwa Emmanuel kutoka Bungoma.
BGM.
Manu, pokea simu Manu.
Napoteza Von.
Hebu muoneshe, muoneshe ni zawadi gani.
Ndio hii hapa.
Emmanuel, ujambo?
Salama sana Kauleni, ni aje?
Oh, unasikiliza na kutizama ama?
Nasikiliza tu.
Rafiki yako Divas Wafula kutoka Chemoror.
Chemororoch.
Chemororoch ni wapi?
Huko ni Uasin Gishu.
Uasin Gishu, eh? Amesema wewe upo Bungoma. Bungoma sehemu gani?
Jordan, Bungoma County.
Sasa umejua ni zawadi gani tulizonazo studio?
Yaani naijua vizuri sana.
Hii speaker unaiona ameishika kwenye bega kwa Landa.
Umeona
Hiyo ni Von.
Von portable speaker.
Indumba. Ha.
Naijua vizuri sana.
Wajua wewe utakuwa ndio mtu wa kwanza kuwa na hii speaker Bungoma.
Kabisa.
Itapendeza.
Na mimi ndo nitakuletea.
Na kwa maana hiyo,
Naam.
tuna mchezaji tegemeo, midfielder maestro anaitwa Fred Arocho atakurushia maswali hapa.
Rahisi.
Papalo Honela.
Sura mbaya, roho safi kama pamba.
Uwanja ni wako Arocho. Arocho, endelea na papa.
Sasa wewe usikiza matangazo ya kandanda ndani ya Radio 47?
Mimi husikiliza sana.
Wewe usikiza, sio? Nataka unipatie jina ya watangazaji 5 ambao wanatangaza kandanda ndani ya Radio 47 na unapata zawadi.
Rahisi.
Asante. Wa kwanza Ali Hassan Kauleni,
Jina lake la utani?
Amope.
Asante.
Hana jina la utani.
Asante.
Wa pili Fred Arocho.
Ndio.
Jina la utani?
Twiga.
Ati nini?
Twiga.
Twiga.
Oh, sura mbaya, roho safi.
Hana pembe siku hizi.
Amesema tiga ama
Aha, watatu.
Katela Messi.
AKA AKA Queen of the Omwana
Wanne. Mwana wefu.
Eti mwana wewe.
wefu.
Apewe bili ingine ya bond.
Au sio?
Eh?
Ayo, wanne
Eh.
Lucky Heriano. Watano
Jina la utani.
AKA.
AKA.
Mkamanyati.
Ati mkabangoa?
Mambo tulutulu wana kama nyati.
Huyo kama nyati.
Manyata.
Ehe, alafu watano.
Wadi Mwema. Babu Tindikali.
Babu Tindikali. Ah, bwana wewe.
Apewe.
Wewe apewe.
Apewe.
Pewa.
Sasa ngojeni, pamoja na kwamba mnapata nguvu ya steam,
Asante.
Eh.
msivunje microphone.
Tuko na chairman atunua zingine.
Amope.
Niambie baba.
Umesema uko wapi?
Mimi niko Jordan, Bungoma County.
Sasa sikiza bwana. Tunakupatia portable speaker
15 hours.
Ala.
ambayo unapiga masaa 15.
That's free.
Ukiwa unaishi kwa vumbi haina shida.
Waterproof.
Yes.
Ukiwa unaishi kwa maji hakuna shida.
Smoke proof.
Ukiwa unaishi kwa moshi hakuna shida.
Hapa majirani watanitambua sana.
Congratulations, congratulations.
Kongole.
Wajua huyu anaishi kwenye mto Jordan na hii ni waterproof.
Yes.
Asante.
Kwa hiyo asante sana, producer atawasiliana nawe baada ya kipindi eh?
Kweli.
Okay, thank you so much Kauleni na timu nzima ya 90 plus
Yes.
Ndio.
TV47, Radio 47. Nyinyi watu wa power sana.
Hapa ndipo.
Hapa ndo kusema.
Hapa ndipo.
Asante.
Haya.
Ah, huyo jamaa yuko wima.
Huyo ni shabiki true.
Huyo ni true shabiki.
Naona watu wemanda shibanga.
Haya, Hasani Von, mpigieni Wellington. Namba yake ni hii, mimi naitwa Jano. Tumpigie Wellington.
Yes.
Haya. Hajasema yuko wapi?
Halo.
Hello, hello, hello.
Wellington, ujambo?
Sijambo, sijambo.
Hii ni Radio 47 na TV47. Nambari yako tumepewa na Jano. Jano ni nani wako?
Jano ni rafiki tu.
Na saa
Ai.
Ai.
Lazima hiyo tu.
inaishia tu hapo, tuna Okay,
Hapana.
Hiyo tu.
mnataka aseme rafiki 3.
Saa 5 usiku wapiga simu.
Aseme rafiki 3 ama rafiki 4.
Giza imeingia, ongea tu.
Haya.
Uko wapi wewe?
Jano ni rafiki.
Uko wapi? Uko wapi?
Niko Kisumu Kombewa.
Kombe.
Ah, huko niseme Kombewa.
Niko Kombewa. Kwanza kuna siku nilikusikia Abdalla Kent
Oh, atunimsikia akisema?
akimtaja bingwa wa madondi Abdalla Kent. Abdalla.
Ah, huyo Mohamed Abdallah Kent, bingwa wa punguza sauti ya redio.
Punguza, ngoja, punguza sauti redio.
Sawa sawa.
Punguza manake.
Sasa huyo Alhaj Mohamed Abdallah Kent,
Huyo ni jirani wangu.
huyo ndio Mkenya wa kwanza kupigana na marehemu Muhammad Ali.
Haya.
Huyo ni superstar.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Haya, sasa usimwangushe Jano. Jano ni Jano kwa maana ya jina kwa urefu ni
Janet.
Janet, Janet.
Janet eh?
Ingia maeria.
Yeah.
Rafiki yako 3 eh?
Wewe ni Kalole na kuingiza kwa shimo wewe.
Haya.
Rafiki yangu 4.
Kuna rafiki yako mwingine hapa anaitwa Katela. Atakurushia maswali matano.
Rahisi sana.
Yangu ni rahisi. Wellington uko fiti?
Niko fiti kabisa.
Unajua nikisikia Wellington namkumbuka Wellington Ochieng na alikuwa anajua mpira.
Beki yule wa Gor Mahia.
Sasa Wellington, nataka tu mimi nataka upate zawadi ya Von, nataka upate portable speaker.
Naam, naam.
Ndio mkienda kutulia na Jano maeria mnaeka tu ball mnasikiza Kauleni ya Rocho akitangaza. Sawa?
For the love and is designed for love.
Kabisa kabisa.
Manake this Von is designed to love.
Designed for love.
Sawa? Wellington, nipatie tu timu tano peke yake za Afrika ambazo ziko kwenye World Cup.
Sawa sawa. Ya kwanza tuna Senegali,
Yes.
tuna Cape Verde, Tuna Cote d'Ivoire.
Ndio.
Tuna Misri ama Egypt.
Yes.
Na pia tuna Ghana.
Ah, Jakombewa huko sawa.
Jano mahali yako anasikia wows.
Jakombewa.
Ja wows.
Ah, Jano ulichagua Jano.
Kitu safi.
Watu ambacho wanafurahia ni watu wanafuatilia pia hizi timu za Afrika ambazo ziko kwenye World Cup.
Na hazijatuangusha.
Kweli.
They have knowledge.
Hazijatuangusha.
Hazijatuangusha.
Wellington, mimi najisikia
Tunaifuatia sana.
Usema?
kukupatia.
Kwanza nilisikia, unajua pia nilikuwa nafuatilia kipindi cha 90 plus. Alafu nikasikia mkisema kwamba Senegali mko na matumaini na Senegali.
Ndio.
Japo mimi naona leo saa 9 leo usiku
Saa 10
Senegali naona wakirudi nyumbani.
Unarudi nyumbani eh?
Tema hiyo mate hapo ndo Janet atakukataa.
Wanapiga na Norway.
Wanacheza na Norway eh.
Za Norway.
Wanakuwa wanacheza na Norway na Norway pia si wachache vile. Huenda wakapigwa 2-1 wakarudi nyumbani pia.
Hata Sadio Mane si mchache.
Sasa Wellington eh? Producer atachukua namba yako, najisikia kukupatia, nitakupatia kitu ya Von.
Hey!
Tampatia portable speaker.
Ah, wajua na unavoteua maneno yako.
Asante, asante.
Jano anasikiliza na umeng'ang'ana kupatia.
Umechoma nyumba.
Nime specify.
Ah, ulisema nitakupatia ukaweka full stop.
Nitampatia kitu. Kitu.
Nilipokuangalia ndo ukasema
Jano book basi mapema.
Ah, uzuri.
Janet, tafuta kijana wako.
Asante.
Niliingia kwa ring.
Asanteni, asanteni.
Haya, inafurahisha.
Asante sana.
Inapendeza, au sio?
Kongole.
Haya, asante.
Well done. Yes.
Huyo ni Jakombewa. Sasa huko ndiko kina Alhaji.
Haya, Von ndio hiyo. Zinatoka kutoka.
Zinabumburuka.
Von ndio hiyo.
Na maswali ni mepesi leo. Leo maswali rahisi mboga.
Tunataka zipepee.
Ziende, ziende.
Zipepee.
Tembelea www.von.co.ke. Design to love.
Yes.
Yaani chumba kinageuzwa stadium.
Because you unleash the power of the sound.
Alafu unakuwa na hydration break.
Halo, ujambo baba? Halo. Hezron, ujambo? Ah, huyu ni Oliver. Oliver, ujambo?
Poa.
Hii ni Radio 47 na TV47. Usiwe na wasiwasi kwamba umepigiwa simu usiku. Tumepewa namba yako na Hezron Edamu, unamjua eh?
Eh,
Yuko Busia. Na wewe uko wapi?
Niko nyumbani.
Nyumbani sehemu gani? Usiwe na wasiwasi. Nyumbani sehemu gani?
Busia.
Busia. Oh, si mbali sana na kwa Hezron Edamu eh? Ametuambia asema Hasani mpigie rafiki yetu ajibu maswali aondoke na spika ya Von. Alafu anasema itapendeza, alafu akasema langu jicho. Mbona unkakuboeka boeka baba? Ama tuachane na wewe?
Nilikuwa nasinzia, nilikuwa nalala.
Ulikuwa ushajilaza.
Na wacha nikwambie
Hapana, ndio nilikuwa na
Ndio ulikuwa unatoa socks.
Na uko peke yako?
Ya?
Uko peke yako?
Ndio.
Unajua
Alafu acha nikwambie kitu wewe.
Ukunywa steam.
Apige steam.
Usiwahi kuuliza siku nyingine uko wapi ukaniambia uko nyumbani. Wewe unasikia wewe. Haya, utaulizwa maswali matano na rafiki yangu hapa kwa Landa.
Yes.
Ya michezo ya kabumbu ametuambia kwamba huko Busia mtu pekee anafahamu mpira ni wewe na wewe na wewe Na kuna zawadi hapa, portable speaker kutoka Von.
peke yake.
Utakuwa mshindi wa kwanza kutoka Busia kuwa na speaker kama hii eh?
Na utamshtua gavana wako pia. Ah, Oliver, uko tayari?
Yeah.
Haya.
Niko tayari.
Haya, unafuatilia World Cup?
Ndio.
Swali, niko na swali 4 5 rahisi sana. Number 1. Nitakupatia majina ya utani ya timu ambazo zinashiriki katika World Cup na utaniambia ni timu gani hiyo, sio?
Sawa.
The Lions of Teranga ni timu gani?
Hey.
Ai.
France.
Ni France.
Okay. Sawa. Haya. Swali la pili.
Uko nyumbani.
Three Lions ni timu gani ambayo inashiriki katika dimba la kombe la dunia? Three Lions.
Ati?
Three Lions.
Nickname ya Three Lions ni timu gani hiyo?
Ni timu gani hiyo?
Hiyo sijui.
Haya, PSG.
Hey.
Sawa kabisa.
Hajui.
Amesema hiyo sijui.
Oh, amesema PSG ama sijui.
Yote ni sawa, yote ni sawa. PSG na sijui ni sawa.
Haya. Timu inayojulikana kama The Elephants ni jina ya utani ya timu ambayo inashiriki katika World Cup. Inaitwaje hiyo timu? Haya.
Argentina.
Argentina. We, Messi asikusikie. Swali langu la nne. Atlas Lions, timu inayoshiriki katika World Cup, jina lake ni gani?
PSG.
PSG.
Mayo.
Swali langu la tano la mwisho.
Mayo.
The Samba Boys katika World Cup ni timu gani? Ama Selecao, ama Seleção. Timu gani hiyo?
Sijui.
Haya.
Ati amesema ni?
Sijui. We? Okay, nilikuwa nafikiria leo maswali ni rahisi.
Tuwajua.
Kwani nimekosea watu leo? Swali zangu ni ngumu ama ni rahisi?
Kwanza wewe ndio umekuwa na swali nyepesi zaidi.
Wewe ndio umekuwa swali yako ni rahisi by the way.
Ai, nimesema hata Teranga Lions Senegal. Haujui hiyo bwana. Three Lions England.
England.
Ama hata ni
Atlas Lions.
Ngoja,
Ningefanyia hivi.
Morocco.
ama tukuulize maswali ya riadha.
Riadha nayo sitambui hiyo.
Oh, hii football hii ulivyo ndio unaitambua.
Ndio unaielewa.
Ya PSG.
Iko
Sawa.
Kuna mechi yoyote umetizama World Cup tangu mashindano yameanza?
Iko chini.
Ndio.
Ipi ulitizama ipi?
Argentina na
PSG.
hapana.
Na
Iko lady.
Argentina na
Na Tanzania.
Na Cote d'Ivoire.
Australia.
Na hiyo mechi ilishaje?
Hii noma ni ya Kauleni.
Manze.
Hapana, niliona
Sawa baba.
niliwatch first half, bundles zangu zikaisha.
Mm.
Kauleni.
Oh.
Ndio maana tunakutafutia speaker usikize radio.
Ah.
Kauleni. Hii noma ni yako.
Hiyo nyumba yako iko na moshi.
Sa Arocho atakucheki ka gift.
Hiyo nyumba yako iko na moshi.
Unajua Kauleni kwa nini nakuwekea hii noma? Mimi naona ni kama umepiga wrong number. Huyo ndio jamaa kweli.
Ile pale tuliapisha.
Ai, ai.
Angalia.
Huyo jamaa yuko chini.
Kwanza alisema najua Hezron Etamu.
Huyo jamaa yuko chini. Unajua kwa nini? Umesema Samba Boys.
Nimesema Samba Boys mpaka nikasema Selecao. Yaani nimepatia all the clues in the world.
Haya, tumpigie wa mwisho.
Tafute mwingine. Kauleni. Huyo jamaa.
Arocho, hawa washindi wako.
Huyo jamaa hayuko nasi.
Lakini tunahitaji watu kama hao.
Ai. Inafaa sasa.
Maana wanafunzi wote waweze wakawa index 1.
Nilikuwa naingia kwa kitanda. Hapana. Huyo pia alikuwa nje.
Hasani VON Von ni Nelvin, pigia Willy, namba yake ni hii.
Huyo hatari.
Na jamani, Arocho huyo atapigiwa hii ya penzi mita. Ujambo bwana. Willy. Willy uko wapi? Willy, hapa ni Radio 47. Ujambo?
Willy alikata kitambo.
Ah, si bado yupo.
Halo.
Alikata.
Willy ni kaji tu alijitoa.
Aende.
Alijiminus.
Tunampigia mwingine, sio?
Afike poa.
Angalia huyu anasemaje? Saimo aka Jay-Z. Tupigie nani?
Jay-Z anataka tumpigie nani?
Hizi namba hazijapita. Iko sawa, iko sawa.
Iko sawa, iko sawa.
Iko sawa.
Lakini ametupa namba 2. This is my number.
Alafu
And call
And call my bro. Hii ndio ya bro.
Ya bro ya mwisho hiyo.
So tutafute bro.
Haya.
Piga ya bro, piga ya bro.
07.
Naiona hapo.
Hiyo 94 hiyo.
Kubusia kuna vituko.
Haya. Kuna watu wanga
Mimi amenishtua mpaka nikadhani yuko Luanda.
kidogo, hiyo nyumba yake ndo moshi yako anaiona vizuri bana.
074.
Nick Zola Wangia katika TV47 YouTube anasema check hata na Kolo Kakamega, tuko ndani kabisa na barafu wangu wa moyo Mary na Hungu Saidi.
Naona Arafa kwenye Radio 47 kwenye Facebook, jamaa anasema Arocho, Katela, Kauleni na Kwalanda.
Barafu. Ndio hiyo.
Jamani mmenichekesha mpaka jirani anashangaa anachekacheka nini. Anasikiza, anasema anafurahia sana.
Asante.
Asante sana, anasema akiwa Kitale.
Thank you. Kitale.com.
Ndio utamu wake.
Show ilikuwa hivyo kila siku.
Ndio utamu wake.
Tukiwa na steam hapa, hatuwezi chelewa na hiyo mboka.
Hapa hapana machezo.
Asante.
Haya.
Na hapa waterproof, splash proof ndio speaker tulizonazo hizi za phone.
Ndio. Hey.
Ujambo?
Alafu ina muundo wa kisasa.
12 1 year full warranty.
Design to love.
Muundo wa kisasa.
Haya.
Hello.
Anaitwaje? Ujambo bwana. Hii ni Radio 47 na TV47, tumepewa namba yako na Saimo aka JZ. Unamjua eh?
Namfahamu.
Rafiki yako yuko wapi huyo Saimo atakuwa?
Saimo yuko tu, ingali bado niko mbali na yeye kiasi.
Wewe uko wapi?
Niko kwa nyumba nalala.
Wapi? Nairobi, Mombasa ama Afghanistan?
Western Busia.
Busia. Watu wa Busia mbona wananijibu hivi kifedhuli fedhuli?
Leo wamechangamka. Wamechangamka.
Yule wa kwanza pia Busia aliniambia niko tu nyumbani.
Hawa watu wa Busia ametupa.
Ndio hivyo. Ndio hivyo, unajua pia mwanamume kumuuliza uko wapi usiku.
Watu wa Adongo.
Na
Sasa tuna maswali matano na unajishindia spika moja kali kutoka Von Design to Love. Upo?
Nipo.
Sasa unaona hatuna ubaya na wewe. Busia sehemu gani?
Busia Matayos na Seo.
Oh, Matayos.
Matayos.
Hii spika hii utakuwa mtu wa kwanza kuwa nayo Matayos.
baada ya gavana wenyu
Yani ukisikiza Radio 47 ama hata ukitizama uweke pale nyumbani, uhitaji kwenda kumtongoza mtoto wa kike.
Yes.
watakuja wenyewe.
Akisikia tu.
Wako kwa gate. Wako kwa gate.
Mrija.
Oh yes.
Mrija.
Yes. Ndani.
Uko tayari maswali yangu baba?
Uko tayari?
Mimi naitwa Hassan Mwana Ali na Fred Arocho, Katela Messi na
Na
Kwa Landa.
Kwalanda Tony. Unasikilizwa Radio 47 na TV47. Jina kamili ni nani?
Tabu Ochieng Granton.
Oh, Granton.
Granton.
Yes.
Shabiki wa timu gani kombe la dunia? Wataka ishinde?
Kombe la dunia. Mimi fainali naona ikiwa Spain na Ufaransa.
Oh, Spain na Ufaransa.
Lakini niko nyuma ya Ufaransa.
Nyuma ya Ufaransa.
Mbappe.
Naona uliposikia habari za Von Portable Speaker sasa umechangamka.
Umechangamka.
Toka kwa kitanda hata amesimama.
Umemsikia eh? Umechangamka.
Alianza na
Waluya na radio.
Ni radio.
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 Indumba.
Hii utakuwa unatembea nayo hata ukichunga ng'ombe na ina tochi inamulika yake ba.
Ina mataa yake.
Ile ina minyo, ulisema ina minyo.
Yanamulika mulika, yana menyo menyo.
Kwa hivyo rafiki yako Simon ndo amekutilia hii pasi, usimwangushe.
Mazi.
Mtajaribu.
Hai.
Haya, na unajishughulisha na nini Busia?
Mimi ni mfanyikazi mimi nafanya kibarua hapa na pale.
Very good.
Sawa.
Ushuru ulipwe.
Haya, swali la na maswali matano. Swali la kwanza. Kuna mechi yoyote umetizama tangu kombe la dunia mashindano yameanza?
Nimetizama mechi moja juzi ya jana ya Hispania na Saudia.
Hispania na Saudia, mechi iliishia mabao 4-0.
Green Falcons.
Nitajie tu mfungaji mmoja kwenye mechi hiyo wa Hispania.
Lamine Yamal.
Lamine Yamal lilikuwa bao la kwanza, vizuri sana. Swali la pili.
Double.
Swali la pili. Nitajie nchi tatu ambazo ndio wenyeji wa mashindano haya.
Wenyeji wa mashindano haya.
Yes.
Hosts.
Hosts.
USA,
Aha.
Mexico, Canada.
Aye. Aye.
Azanda.
Swali la tatu.
Azanda, Azanda.
Nani ndiye defending champion wa mashindano haya, bingwa mtetezi?
Argentina.
Argentina.
Ah.
Haya, swali la nne. Nitajie, manake kutoka bara la Afrika wenzangu wameuliza kwamba mataifa ni 10, sio ambayo yatatuwakilisha eh? Sasa kuna timu kutoka bara la Afrika ilicheza na Brazil, mechi ikaishia sare ya bao 1-1. Ni nchi gani hiyo?
Ilikuwa Cameroon.
Wewe.
Yenye iliishia sare hii ama
Hii juzi tu wamecheza mechi ya ufunguzi eh.
ilikuwa Morocco.
Morocco.
Saibari ndiye alifunga bao la kwanza.
Sasa hilo ni swali sijauliza, lakini ni vizuri. Ni vizuri amejibu.
Amejibu la tano.
Ameshajibia tano.
Mpatie Von bwana.
Haya, swali la tano na la mwisho.
Yes.
Kwenye mashindano haya yanaendelea kombe la dunia, pia tuna timu kutoka Afrika inaitwa Super Eagles ya Nigeria. Nitajie kapteni wao kwenye kombe la dunia wanashiriki Super Eagles ya Nigeria. Kapteni wao ni nani?
Super Eagles captain wa wanashiriki kombe la dunia Super Eagles.
Nimekuuliza, nimekuambia wanashiriki, labda huko Busia hamjapata habari.
Super Eagles hawako katika kombe la dunia.
Good job.
Baba Iduba. Baba.
Hey, wako juu, wako juu, wako juu.
Sasa fanya hivi.
Yes.
Unasikiza Radio 47 hapo kwako una TV?
TV iko lakini nimefunga kwa sasa.
Sasa nilikuwa nataka kuambia ufungulie TV47 saa hizi.
Mazee ungeona hiyo kitu.
Ili uone hii speaker tunayoizungumzia, portable speaker, unleash the power of sound.
Designed to love.
Na anaweza hata kutizama kwenye mitandao ya kijamii.
Ya kijamii utaipata, sio?
Ai.
You are a good man.
You are a winner.
Go to heaven.
Yes.
Kwenda kwa heaven sio mimi na.
Utatesa watu Busia.
You will go to heaven.
Sio mimi naamua.
Na apewe wifi.
No, alinijibu kifedhuli tukianza. Hebu omba msamaha kwanza. Huwezi niambia ati niko kwa nyumba.
Niko kwa nyumba. Niko hata kitandani.
Peke yako tu.
It's very honest.
Peke yangu tu.
Sasa zawadi ndo kama hiyo.
Bro.
Kutoka Von hii umeambiwa ukifungulia tu majirani mpaka wanaulizana, kijana unafanya biashara gani siku hizi?
Yes.
Hii sio ya vibarua vya hapa na pale.
Hii sasa tumechange class yako, utabadilisha makao penye unaishi.
Asante.
Daily anabishiwa. Nikuje tusikie Von.
Yes.
Nikuje tusikie.
Tunasema asante orio mno.
Nyasaye akulinde.
Na unamwambiaje JZ Saimo?
JZ. Namtakia kila laheri.
Mbona anajiita JZ?
Anapenda, sijui anapenda Jay Melody ama.
Oh, na wewe ni AKA, wewe ni AKA?
Mimi ni jina langu tu ndio natumia Grant.
Grano.
Asante papa.
Nimeshukuru.
Hiyo JZ naona ni kama JZ.
Haya, kwa hiyo producer wetu ataichukua hiyo, sio?
Yes. Namba ataipokea.
Atawasiliana nao. Kwa hiyo tutameza wapunzi.
Nasikia inafaa tuchukue hydration break. Tuambie.
Tukirudi ni Game.
Bashiri
Manake ndani ya Radio 47 na TV47 kama ulivyoona, portable speaker kutoka Von, na si hilo tu.
yes,
Arocho. Imeshuka, pandisha kidogo.
Steam.
Panda.
Steam.
Panda panda.
Steam.
Panda. Panda panda.
Mkopo kuanzia shilingi 100. Karibu kwenye 90 Plus. Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama tutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa. I need 3 G's to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikikunywa maji.
Oh my God, he left me. Nitumie ni line.
Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini kirombe kwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
Me won't entertain divas.
No, I'm not dealing with a man-child.
Amazing. Nishapenda hii energy.
Sundays at 8:30 p.m. on TV47. Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. Ooh, yeah. We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In, the best experience in East and Central Africa and its environs.
Saturday at 8:30 p.m. on TV47. Wednesdays at 8:30 p.m.
This is a very serious place.
I see that.
Surely. Hey, nyumba.
This is the place.
Just for a few days.
Rule number 2.
Kwani Google inajua maisha yangu wewe?
That's my seat.
It's a chair. It was hers.
You're new here?
Yes.
You learn the rhythm.
This place is run by structure. Structure.
It is a system, ni venye tu ni system haisikizi.
And what happens if something you haven't chosen enters your day?
I remove it.
That's not always going to be possible here.
Then you are going to have a problem.
Noted.
What are you planning? To escape from a resort?
This is not a resort, my friend. This is a storage.
Wednesdays at 8:30 p.m. on TV47.
I just wanna be in the zone.
Nairobi, where the hustle never sleeps and neither do the scammers.
Link up, we are talking about something that's affecting all of us. We are talking trust.
We're diving into the campus life.
I just wanna be in the zone.
Stay fresh, stay safe,
Stay linked up.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. We might fail.
For the biggest football spectacle on the planet, the 2026 FIFA World Cup. TV47 is ready to. From the moment the tournament kicks off, we'll bring you closer to the action than ever before. Exclusive insights from across the host nations, USA, Canada, and Mexico. Our sports team will be with you every single day, ensuring you don't miss a moment of the drama, the passion, and the glory of the world's greatest game. Every day from 4:15 p.m. to 5:30 p.m. No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrack Ouma from 5:30 to 6 a.m. only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrack, only on TV47. Thursdays, 10:30 p.m.
Hey you, did you know that 77% of the population in Africa is under the age of 35? You are a 77%.
I was hoping to be one of the youngest female contenders in Uganda's history.
And you will not imagine this.
Africa is the youngest continent in the world.
Do you agree? Do you disagree?
Oh, he's changed his mind.
We're already having comments coming in. We have got your back.
Because the debate is always going to be heated.
The 77%. Thursdays, 10:30 p.m. on TV40.
Bashiri Mechi.
Sundays at 8:30 p.m.
Kia kuhitimisha kipindi hiki cha leo tunamalizia malizia, maana dakika 38 baada ya saa 5. Leo umesema director nani kule?
Anajulikana kama beki wa kupanda na kuteremuka Kanash.
Leo ametuibia time eh? Lakini si hoja. Tukueleze tu msikilizaji kwa mara nyingine, washindi wameondoka na spika zao lakini usikate tamaa, wiki ijayo itakuwa ni zamu yako.
brand new, Yes.
Maana zawadi umeziona, zinabadilisha kabisa unavyosikiliza mechi au burudani. Maana ambiwa Von si mchezo. Hivi ni vitu ultra, ni ultra. Ultra standard.
Yes.
Ni ultra ama ultra?
Yote ni sawa.
Ukiwa na Von unaleta game na ushangilizi mzuri sebuleni au popote pale. Na wiki hii kama ulivyosikia tunatoa zawadi na zitatoka sana. Von Portable Speakers. Ipo sauti ya nguvu, bold sound. Sauti kubwa na safi kuanzia 5 watts, 15, 20.
20.
20 watts powerful sound.
Hapana machezo.
Kila bao, kila sefu unaipata live na kuna ile built-in light show.
Hapana machezo.
Tumekuwa tukiwasha studioni, rangi zinacheza na mdundo wa mziki unaendana na mechi. Chumba kinakuwa ni mini stadium na muda ni mrefu wa betri
15 hours.
Hours. Yaani masaa 15 unaweza piga bila kuicharge.
Actually,
Mpaka 18.
I witnessed it. Sikuicharge siku tatu. Yes.
Kwa hiyo bwana Bwana, shauri yako, kazi kwako.
Imesimama.
Sasa kwenye Bashiri Game tunaanzia wapi kwa Landa?
Ngwana Kanash.
Maana muda umekwenda kweli.
Oh, Kanash alikuwa na zoom in.
Tunaanza na nani?
Kuna
01.
001.
wanasema kuna zile za last week, eh? Tupatie, tuanze na nani? Arocho ama tuanze na nani?
001.
Anasema 001 Arocho aanzwe.
Haya, tusomee hali ilivyokuwa Rocho.
Haya. Mfaransa, Msenegali, GG, Tiak.
Kaingia.
Argentina, Algeria, Argentina, Tiak.
Tiach.
Mreno, DR Congo,
Minus.
hiyo 0.
Boom.
Mwingereza, Croatia,
Jiji Tiak.
Nje.
Atiap,
Ingia, Jiji ingia.
Oh, yeah,
Tiap, Tiap.
Ghana, Panama, Ghana, Tiak.
Tiach.
Ikaingia. Czech, South Africa hiyo iliharibu.
Hiyo ilichoma
Nje.
US Australia Tiak ikaingia.
USA.
Morocco Scotland Tiak ikaingia.
6.
70%.
Umepoteza mbili pekee.
7 ni 6 jua mbili.
6. Si ni game 8.
Umepata mbili.
That's 80.
1 2 3. Ni 8.
Umepata mbili.
Umepata 6.
Yeah, that's
Umepoteza 2 peke yake.
Mbili.
88%.
Yes.
Well done.
80.
From last week 0.
Ni kama kawaida.
Steam, ni steam.
Oh, by the
Ni kama kawaida. Jana at last week nilipata 0.
Steam.
way. Last week ulipata 0.
Ulipata zero.
Ulipata 0 bro.
Ni vile sikuwepo.
Raza Kwale, Raza Kwale.
Good job, good job. Twende kwa Katela.
Cartels.
TK songeza hiyo cabin.
Katela sema France Senegal GG Tiak.
Ndakas.
Argentina Algeria Tiak.
Ndakas.
Portugal DR GG Tiak. England Croatia Tiak. Ghana Panama Tiak. South Africa GG Tiak. US Australia Tiak.
Yes.
Morocco Scotland
Mia juu ya mia.
Wacha nipige sip. Wacha nipige sip.
Piga simu.
Wacha nipige sip.
Kwa Landa.
No.
Kwa Landa.
Yes.
Kindly hug her on my behalf. Taratibu we nawe. You don't hug with energy.
Utatuvunjia studio.
You hug with style.
Utavunja studio.
Steam, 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 steam.
Good job, good job.
So officially, by the way, please remind Arocho I am now 001.
Oh, finally.
Kwa muda.
Kwa hiyo nafikiri na tumemaliza Bashiri game.
Wacha nipige sip.
Kwa hiyo twende mechi zingine.
We sisi tutaumia.
Awe, Kwalanda, una nguvu za kuendelea.
Acha tu niende. Wacha niende ni hug wengine huko.
Haya, twende kwa Kwalanda. Ai, mimi
Pia mimi napata naenda na Von ama nauliza tu TK.
Leta kwa Landa bwana. Ah, wewe wacha wewe. Uko na vote.
No, we shall look into it.
Thank you, Amope.
Yeah.
We shall revisit.
You are wise.
No, hiyo extra ultrasound.
Yeah?
We shall revisit.
Haya.
Lete kwa Landa.
Kwalanda usiangushe.
Mnajua hapa ilikuwa mbaya.
Please rewind useme nimepata 100.
France Senegal over Tiak.
Nje.
Ulipata over ilikuwa 3-1.
Ilienda.
3-1, 3-1, yes.
Argentina Algeria, Argentina Tiak.
Ndakas.
Portugal DRG
Nje.
Nje, nje.
over hiyo moja. England Croatia Tiak.
Ndani.
Ghana Panama
Yes.
Ndani.
Czech Jiji
Yes.
Ndani.
USA.
Kujuni haki bwana, kujuni haki, kujuni haki bwana.
Ah, umepoteza moja.
Umepoteza moja. Ulipoteza moja.
Ngoja. Steam bwana.
Arocho, you are doing badly.
I'm doing well. Niko juu, niko juu. Niko juu.
Number 1, number 2, number 3. Twende predictions za wiki ijayo. Mimi nimesalimu amri. Kwanza mungeanza na yangu tukipata.
Wanasema hata muweke laki. Hapana.
Una nani huko?
Ngoja tuone kauleni bwana.
Kama mmepiga hivi.
Hatu wanasema wanataka tukuweke, wanajua yako ni mbaya, wanataka tu laki.
Sawa.
Ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii.
France Jiji.
Hiyo.
Ndakas. Aini lucky.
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 Argentina, Algeria.
Na Lucky amekasirika hata tujaanza. Lakini ya kwanza
Ni jezi ambayo amevaa. Ndani.
Sawa.
Jiji ikakataa, Portugal ikakataa, England tiak, Ghana
Ndani.
Ndani.
tiak, Czech Jiji tiak.
Ndani.
Yes,
Tia.
Nje.
Nje.
ilikuwa 2-0.
Nje hiyo.
Kwa hivyo alipata 4.
Scotland, Morocco nje 4 50%.
Scotland pia ilimwangusha, sio? 4.
Yuko chini.
Mbaya.
No wonder amekasirika.
Kama exam ilikuwa hivi very fair.
Haya.
Naona
Hassan Mwana Ali, France tiak, Argentina tiak, Portugal ikakataa. England Croatia tiak, Ghana bana.
Nje.
Haya, ikakataa. Ikakataa.
Pewa steam wewe. Enda Enda andikia
You
Bala!
HR, andikie huyu barua.
are doing bad.
Bala!
HR kuandikie barua. You cannot be
Tafadhali.
You must come with your parents.
embarrassing the national Huwezi.
You must come with your parents.
And
HR
We cannot, yeah, we cannot go on this way.
plus an apology letter.
And viewers and listeners, I'm so sorry. I apologize for letting down the team. And this is a motivation. Come next week.
The first shall become the last.
I know my parents are struggling to pay school fees.
Because you're burning the schools.
Ai, ai.
Bala.
Haya. Sawa, wiki ijayo sio Arocho
Haya, twende kwa wiki ijayo. Weka prediction. Hizo game ambazo predict.
Angaza na Katela 001.
ndo hizi games ndio? England, Ghana, Scotland, Brazil, SA, South Korea, Senegal, Iraq, Panama, Croatia, Colombia, DR, Switzerland, Canada. Kwa hiyo tuende haraka haraka.
Sema Katela kama kawa.
001.
Arocho tu ndiye na
001.
Mimi
Katela umesema Norway, Norway itapiga Senegal.
Katela kwanza tu.
Unajua ni a few minutes from now.
Yes.
England ichape Ghana, Brazil ichape Scotland, South Africa soka draw, Senegal kupiga Iraq, Croatia kupiga Panama, Colombia DR GG, Switzerland Canada GG.
Kapate England.
Ni nani ashindane na index number 1?
Na huu
Tuwezi sumbuana.
Utaanzaje?
Vile wacha niseme vile wapige picha.
Sai.
You've seen 100%.
Percent.
No, ulipata mwa Kenya wewe.
Kwa nini mlikataa kupata? Haya.
Oh, unajigamba I've been tailing since the year began.
Wachana mimi.
Haya.
Arocho unasema Senegal itapiga Norway, Egypt, England Ghana umeweka Egypt.
Ndio. Sio mimi. Hiyo sio mimi.
Wewe rudisheni rudisheni hiyo
Arocho, Arocho, ngoja Arocho.
Hii mechi
karatasi.
Ngoja Arocho, when you are copying from your guesstimate, usikopi hata jina lake.
nilisema England, ngoja. No. Hapana, hapana, hapana.
Usikopi hata jina lake.
Alan amefanya makosa, ngoja ni confirm.
Usilaumu
Umekopi mpaka jina.
No, guys.
mwalimu.
Wewe uliweka tusomee ulivyoweka.
No. Aliweka Egypt kwa game ya Panama.
Ngoja iko kwa Alan. Tulikuwa tunaituma kwa Nyarigita, si ndio?
Yes.
Si Alan, ngoja.
Kwa hiyo ulisema Brazil kupiga Scotland,
Mechi ya kwanza nilisema Senegal, England versus Ghana nikaweka England.
Senegal ya pili.
England sio Egypt.
So ni England hiyo. Hiyo ni typo.
Scotland, Scotland versus Brazil nikaweka Brazil.
Brazil kika Brazil. South Korea the same.
South Korea versus South Africa nikaweka South Korea.
South Korea.
Senegal na Iraq nikaweka Senegal. Panama na Croatia nikaweka Croatia. Colombia versus DR Congo nikaweka DR Congo. Mimi nasimama na DR Congo.
Yes.
Alafu Switzerland na Canada nikaweka GG. So pale typo sio Egypt, ni England.
Sawa.
Haya, ambia Katela achane na Manucho kama hataki. Aseme tu ni Steam Ezekiel huyo.
Ambie Ezekiel abaki kwenye mada.
Mada. Twende kwa Landa.
Yes. 9 out of 10. Yeah, just to remind you.
Leo nime
Hata mimi mnijenge na Steam nicheke kama Arocho. Otinya Duncan. Twende tupe kwa Landa zako.
Norway, Senegal nimeweka Senegal. England, Ghana nimeweka England. Scotland, Brazil nimeweka Brazil. South Africa na South Korea nimeweka South Korea. Senegal, Iraq, Senegal. Panama, Croatia nimeweka Croatia. Colombia, DR Congo nimeweka DR Congo. Switzerland, Canada, GG.
Haya, tumalize na yangu.
Number last.
Wa mwisho huyo. On all fronts.
Lakini tumekuwa number last kauleni.
I've been giving you textbooks for revision. Haya, Senegal, nimetembea tena na majiji.
Majiji.
England, Ghana over, Scotland, Brazil GG, South Korea, South Africa GG, Senegal, Iraq GG, Panama, Croatia over, Colombia, DR GG.
Hata ona bona majiji. Wewe acha mambo yako bwana.
Na sasa hii ndio Mwakenya hii.
Mwakenya gani?
You need to be serious with your studies.
GG. Kuna ya Lucky, nasikia pia kuna Lucky area, no?
Ya Lucky si tumeisoma.
Tushaisoma?
Hiyo ilikuwa
Hapana,
Oh, prediction.
ile ingine, ilikuwa ile ya last time.
ilikuwa prediction. Ile alikuwa leta ya Lucky basi hewani.
Oh.
Tuwekea Lucky before tu.
Lucky na amekasirika hata kabla matokeo yatokee.
Amejam. Mpira hata karibu anaibastisha.
Amekasirika.
Daido anatizama kutoka London. Amesema GG Norway, England kupiga Ghana, Brazil kupiga Scotland, South Korea SA GG, Senegal kupiga Iraq, Croatia kupiga Panama, Colombia DR GG, Switzerland Canada.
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 Naona Ufaransa wanaingia.
Tayari wanasalimiana Mbappe pale.
Kwa hiyo simu ngama mbili ama twende kwa Lucky.
Na nasikia kuna Lucky.
Lucky Eriano.
Yes.
Cheza kama wewe director, tumpate Lucky alafu turudi kwa Ghana.
BAMBA.
Mtazamaji na msikilizaji wa Radio 47 TV47 90 Plus, kipindi hewani na niko kitaa. Kwa mara nyingine nimekuja na zawadi na nimekuja na mtambo wa Von. Speaker ambayo ni maridadi sana, ina maana kwamba waterproof, sauti safi, iko na disco light pia na kupigia pale na napeana mashabiki ambao wanatoa ubashiri wao kwa mechi za kombe la dunia. Leo hii usiku tuko na mwana Argentina anapiga. Shikilia kwanza hivi rafiki yangu. Niko na shabiki hapa, atuambie jina lake ni nani? Jina lako ni nani rafiki yangu?
Naitwa Peter.
Peter, lazima utoe sauti kwa tumbo. Sasa kusema naitwa Peter. Sema wa.
Naitwa Peter.
Peter, Peter nani?
Peter Kanyoni.
Peter Kanyoni.
Yeah.
Wewe shabiki wa timu gani kwenye kombe la dunia?
Saizi niko na France.
Uko na Ufaransa.
Yeah.
Leo kuna mechi zinachezwa, zilikuwa zinachezwa hii wiki, kuna mechi kibao zinapigwa. Na Norway anaanza na Senegal. Unaonaje mechi hiyo?
Hiyo Norway atapita naye.
Norway itapita nayo.
Ndio.
England Ghana.
England.
England.
Lakini
South Africa yuko na Korea.
Korea.
Korea. Alafu Senegal Iraq.
Senegal.
Aha, alafu Switzerland anafunga na mwana Canada.
Hapo Switzerland.
Alafu nimekupatia speaker ya ninio. Hii kwa makala ya kombe la dunia unasikiza wakati unapiga mdunguzo na pikipiki yako, unaweka pale Bluetooth, mambo inakuwa lembe lembe au vipi?
Kabisa kabisa bro.
Asante. Niko na shabiki mwingine. Nataka shabiki mwingine mpya ambaye sijaungana naye. Njoo rafiki yangu. Ah, kuja. Huyo ashapiga picha. Njoo rafiki yangu, kuja. Kuja pia utupatie ubashiri wako. Huyo ashawe songa, hiyo ni yako rafiki yangu. Simama hapo. Nipe speaker nyingine hapo, nipe speaker nyingine hapo ndani. Haya, niko na shabiki mwingine. Angalia hapa rafiki yangu. Kwa faida ya msikilizaji unaitwa nani? Unaitwa nani? Angalia hapa.
Oh.
Jina?
Mimi ni msanii, mimi ni MC.
MC.
Timu Manucho, timu Manucho hii.
Timu Asante. Wewe shabiki wa timu gani?
Kama kawaida timu kubwa duniani. Opposition United Manchester hiyo.
Alafu kule kombe la dunia uko wapi?
Kama kawaida mnyama mzima mzee. Portugal.
Portugal. Wote hajapiga bao inakuwaje?
Kama kawaida ule mzee anasababisha vijana ule. Ucheza na vijana, wacha vijana wang'are.
Wacha vijana wang'are. Haya, kwenye ubashiri mechi niko na Norway anapiga na Senegal. Unaona nani anaweza tamba?
Kama kawaida pale. Kichwa kichwa ama kwa mabao.
Amua mwenyewe.
Pale sare.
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 Haya, England yuko na Ghana.
Kama kawaida mnyonge huyo.
Usome England atampandilia.
England kama kawaida.
Asante. Mechi nyingine Panama anapiga na Croatia.
Panama na Croatia, pea Croatia.
Croatia. Alafu naangalia mechi nyingine Switzerland Canada.
Switzerland Canada, Canada lazima anyonge mtu.
Canada apige mtu. Haya, DR Congo anafunga na Colombia.
We, ngoma itambe. DRC.
DRC.
Congo.
Asante. Fungua mnyama nimekupatia angalau mnyamwezi. Ifungulie pale rafiki yangu.
Haya, nasikia kama iko na uzito. Kijana wangu wa mkono huyo, kijana wangu wa mkono.
Asikia kama uzito. Hebu fungua angalau speaker ya Von ambayo inaonyesha kwamba pia watu wanafuatilia matangazo ya kabumbu na Bluetooth pale inaitwa portable speaker. Kitu safi kutoka Von.
Hii nasema ni ya simu. Hii anacheza na watu wa iPhone ndio wanacheza na vitu kama hizi. Watu wa iPhone hapa hapo.
Hapo hapo sasa msanii mwenyewe.
Hapo hapo hapo.
Au vipi?
Kama kawaida, kama ibada hiyo.
Kama ibada.
Hapa ndipo.
Haya, hapa ndipo.
Hapa ndipo.
Radio 47 Asante.
kama kawaida.
Nipate mshabiki wa mwisho hapa. Kuna mshabiki mwingine? Njoo rafiki yangu usiogope. Domi, oh, one time kuja mambo ya one time. Hapa tuongee one time bwana. Hapa tunaongelea mambo ya football. Nampa. Kuna shabiki mwingine hapa. Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Dominic Onselio.
Dominic Shabiki wa timu gani kombe la dunia?
Onselio. Ni shabiki wa Brazil.
Uko Brazil.
Yeah.
Leo mechi nakuwa nakupatia ubashiri wa mechi. Argentina anacheza na mwana Austria. Unaonaje mechi hiyo?
Hiyo ni ya Argentina.
Argentina.
Yeah.
England anapiga na Ghana.
Hiyo ni England.
England.
Yeah.
Croatia yuko kiwanjani na Colombia.
Hiyo ni Colombia.
Switzerland Canada.
Hiyo ni Canada.
Acha nikupatie mtambo maana naona kwamba unazidi kutoa ubashiri. Fungua kwanza mtambo, fungua mtambo rafiki yangu. Huyu anafungua.
Huyu ndiye anafungua, huyu ni mtu wa mkono. Huyu ni mtu wa mkono.
Mtu wa mkono.
Yeah.
Asante, mtambo kutoka Von ambao wewe unaweza kusikiza mechi hata ukinyeshewa na mvua iko waterproof, huwezi nyeshewa na mtolee apewe. Alafu pia una make sure kwamba makala ya kombe la dunia una tune in, mambo inakuwa mazuri au vipi? Uangalie mtambo.
Hii kwanza hata anaweza weka tu kwa mfuko hapa hapa tu hivi, alafu ndio inaonekana tu.
Ukiitwa zaidi State House, unaingia na State House kama inasikika.
Ingia tu sasa, nani kuongea na Ruto?
90 Plus kipindi hewani Lucky Eriano nikiwa kitaa na kuja Dandora, watu wa Dandora Jumatatu niko pale na zawadi kutoka Von na Beverage Team. Hii ni 90 Plus.
Tamu.
Msikilizaji,
Von zinapeana kama njugu Nairobi.
Ah, tamu, tamu.
Simu mbili kisha tuende zetu, sio?
Ndio baba.
Haya, 0793047047 ama 0783047047. Huyo ni Lucky Riano na genge lake kule, mi uliite hivyo kwenye mabano.
Alikuwa anapeana tu njugu, njugu, njugu. Von zinaenda tu kama njugu.
Halo.
Hey.
Halo.
Karibu sana.
Evans Wereva Mwanachezi, nimerudi tena.
Karibu tena.
Napongeza kipindi. Matokeo yangu hapa hivyo Bashiri.
Ndio.
Na Bashiri.
Hapa hivi game ya kwanza ni France. France kichwa.
Yes.
Na Norway Senegal over 2.5.
Yes.
Algeria over 2.5.
Yes.
Hapo hivyo hizo ni tatu bora.
Very good.
Ah, Sanda.
Asante sana.
Asante.
Thank you. Wekelea hiyo.
Thank you very much. Tunafurahi na wasikilizaji pia wamezichukua hizo na imani watafanyia kazi, au sio?
Kuziona kweli kabisa.
Haya, kwa Landa una message, wacha nipokee hii alafu usome, sio?
Safi.
Halo.
Hello.
Karibu sana 90 plus.
Hello, Ariano. Ya, mimi ni Kumalele Sarebos Nyasi Kiptagich. Mimi ni mgeni kwa Radio 47.
Karibu sana.
90 plus. Karibu.
Asante sana. Sasa
Bashiri game.
Sina maneno. Na mi nasema
Ati hauna ngoa.
Nataka unakaribisha tu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Radio 47, halo.
Ya, habari yako bwana?
Salama.
Mimi ni Alikiba kutoka Lamu.
Karibu sana.
Naona mashavu yanacheza Alikiba.
Arocho.
Sema baba.
Mimi kwako sina kitu, nakubali fundi mitambo.
Asante.
Thank you.
Haya, cha ziada?
Hata Jafeth hapa kutoka kwenye TV47 YouTube anasema tunapata live and clear Makueni, tuko sawa. Alafu niko na kesi na nyinyi, mbona mtuambiangi Makueni? Sasa tumesema leo Makueni. Asante sana kwa kutizama na kutusikiliza.
Siku ambayo Lionel Messi sasa hivi ndiye mfungaji bora kombe la dunia, mabao 17, amemwahi Klose na bao moja, sio?
Yes. Yes.
18 sasa, alikuwa na 16 ameongeza mawili leo.
Alikuwa ametai na Klose.
So today it's 18, yes.
Closer.
Miroslav Klose.
Ameongeza mawili. Hiyo rekodi itaishi hadi tuondoke duniani. Arocho, cha ziada?
Sina cha ziada, namshukuru msikilizaji kwa kuweza kuwa nasi.
Kweli.
Tumetamba pamoja na sasa basi tunadondoka na tunakushukuru kama kawaida kuweza kusikiza kipindi.
Na pia tunawashukuru wadhamini wetu Steam na vile vile Von kwa kutupa nguvu na motisha wakati huu wa kombe la dunia, au sio?
Yes. Kweli.
Ndio.
Yeza.
Katela, sasa hivi unaelekea mapumzikoni ama ndo kazi inaanza?
Ndo
Alpha kaka.
Ndo kazi inaanza.
ameamka. Ndo ameamka.
Alpha kaka. I am recharged by the way, so I'm very much okay.
Wish you all the best.
Thank you. Alpha Yeza. Si Alpha Yeza.
Itafika saa 8 naona message. Kale.
Nilipona.
Kwalanda.
Nilipona.
Kolanda.
Anajigamba Messi.
Kolanda. Kolanda nawe uenda wapi?
Karumaindo.
Manda Shimala Karumaindo.
Ai, nyinyi.
Wewe unajua Karumaindo wewe?
Nafahamu Karumaindo, unasema nini? Najua Karumaindo wewe.
Unajua?
Sana.
Na sifa yake?
Bro, 1990s Karumaindo.
Customer hapa.
Moja wao ni mimi hapa.
Ngoja, ile ilifanywa refurbishment.
Yes. Ikaharibiwa.
Zile meza zilitolewa pale.
Bro, na kitambaa kubwa inafika mpaka kwa magoti. Watu wa Lurambi mnanijua. Haya, wale waliofanikisha show wacha niseme tu mbio mbio manake muda unatupa kisogo. Director Karash mwenyewe, alafu kwenye producers upande wa TV radio tuko na Nyaringita pamoja na Maura. Na kwenye graphics najua tuko na Toto Show Naomi. Kwenye sound engineer Skola mwenyewe yuko area. Alafu pia kwenye kweli kabisa producing kulikuwa na Alan Zuki alikuwa pale kama mchezaji wa akiba katika upande wa production. Well done Alan Zuki. Alafu MCR kama sijakosea ni Masi. Technical mnikumbushe kama ni Mwangi ama Msembi wote. Alafu pia Pato pale, Pato Ranking Drivers pia katika sekta ya uchukuzi tunawashukuru sana.
Mie ni Hassan Mwana Ali.
Nami ni sura mbaya roho safi Fred Arocho.
Niite Katela Meisi nambari 1.
Nijulikana kama Tony Kolala, kijana wa Morocco.
Tunasema Steam!
Panda!
Steam!
Panda, panda!
Steam!
Panda!
Tumeenda.
90 Plus was brought to you by Steam Energy Drink. Enjoy Steam Energy Drink.